Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Ni kwamba Diamond Platnumz siku ya jana alikuwa katika mji wa Berlin kule nchini UJERUMANI na alikuwa ameenda kwa ajili ya kuweza kufanya show kule. Sasa tunaona aliweza kutuambia kwamba Berlin tomorrow, ilikuwa ni juzi, kwamba Berlin tomorrow atakuwa na show na katika show hiyo atakuwa anatumbuiza na wasanii kibao. Sasa kilichotokea ni kwamba ameweza kuahirisha show hii kutokana na kile ambacho ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story. Diamond Platnumz aliandika hivi, kwanza aliweka X katika ile picha ambayo ilikuwa inamtambulisha kwamba atakuwa na show kule nchini UJERUMANI, na akaandika attention Diamond Platnumz fans, we regret to inform you that I will not be able to perform at the Afrofest event in Berlin as the promoter has failed to fulfill their obligations. We understand that this news may be disappointing and we apologize for any inconvenience this may have caused. We are working with the promoter to ensure that this issue is resolved as soon as possible. Thank you for your understanding. Sasa kwa wale ambao hamjaelewa, anasema kwamba attention Diamond, mashabiki wa Diamond, ni kwamba tunajuta kukufahamisha kwamba hatuta perform katika tamasha la Afrofest kule UJERUMANI kwa sababu promoter ameshindwa kutimiza majukumu yake. Tunaelewa hii itakuwa ni habari itakayowaumiza wengi, lakini tunaomba radhi kwa kile kitu ambacho kimeweza kusababishwa. Lakini tunapambana na promoter, yani tunashirikiana na promoter kuhakikisha hili jambo linakuwa solved, yani linafanyiwa kazi, lakini pia tunashukuru kwa uelewa wenu. Maana yake inaonekana promoter ameshindwa kutimiza majukumu yake. Na nikukumbushe tu miaka kadhaa iliyopita Diamond Platnumz kule nchini UJERUMANI aliweza kupata tatizo kama hili, ambapo tofauti kidogo na hili, ambapo aliweza kuchelewa katika stage. Inasemekana kwamba ni makubaliano yeye na promoter, na mwisho wa siku watu wakaanza kurusha viti na vitu kama hivyo, na mwisho wa siku akaweza kuokolewa na polisi kwa sababu watu walikuwa wamekasirika, wamesubiri kwa muda mrefu, afu kijana atokea akaja kutokea saa 9 usiku, ni kutokana na makubaliano yeye na promoter. Sasa hii imeweza kutokea mapema kabisa kwa sababu tunaona alikuwa yeye pamoja na Sallam SK, na hii inaashiria kabisa kwamba imeshindikana kutokana na makubaliano. Unajua majukumu ya promoter ni kuhakikisha kabisa kwamba malipo ya msanii yanalipwa kabla, au sio? Yanalipwa kabla. Yaani bwana tulipane kwanza, alafu mwisho wa siku mimi nipande stejini, kwa sababu unaweza ukapanda kwenye stage alafu tunaona promoter akaweza akakuzunguruka, akaweza kukimbia na hela zako, alafu mwisho wa siku ukapanda kwenye stage bila malipo yoyote. Na nikukumbushe tu watu washatoa ticket na vitu kama hivyo, lakini sasa imeshindikana. Haijajulikana ni kwa sababu gani na promoter ameshindwa kufanikisha majukumu yake, kwa sababu hapa Diamond mimi naelewa kabisa kwamba kitu ambacho kimeweza kushindikana kwa yeye kuweza kupanda katika stage kule nchini UJERUMANI ni malipo. Kwa sababu tunajua kabisa kwamba wasanii wengi bwana wanadhulumiwaga kupitia mapromoto, kwa sababu yeye mwenyewe ni muhanga katika hili jambo. Kwa hiyo amejifunza na ni mzoefu wa siku nyingi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine huwa wanawachukulia poa sana wasanii kutokea ukanda wa Afrika, kwa sababu wanaona kabisa kama ni watu ambao pengine wanaweza wakaingiza mjini, lakini sasa amekutana na mjanja Simba, na ndio maana tunaona majukumu haya ndugu yangu, kama ufahamu ni malipo. Yaani malipo wamekubaliana kwamba kiasi hiki kadhaa, kwa mfano milioni 200 iweke mezani, mimi nipande kwenye stage. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba promoter ameona mbona kama hili jambo kama linashindikana. Kwa hiyo akaona poti ya mbali basi aweze kushindwa basi, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine aliandaa show hiyo ni promoter, afu mwisho wa siku promoter ameshindwa kufanikisha majukumu yake kama promoter. Kwa hiyo ndo hivyo, haijajulikana ni lini ambapo atapanda tena kule Berlin, kwa sababu watu tayari washaambiwa wanunue ticket na vitu kama hivyo. Una maoni gani kuhusiana na hili?
Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like and comment.